Licha ya wananchi kuendelea kutumia vifaa vya aluminium na plastiki kwa matumizi ya nyumbani, bado upo uwezekano wa kusarifu miti na kupata mbao ambazo zitaweza kutumika kutengenezea vifaa vya mbao ambavyo havina utofauti na vifaa vilivyozoeleka. Katika maonesho ya saba ya biashara visiwani Zanzibar, nimekutana na wajasiriamali kutoka chuo cha Amali Zanzibar ambao ndio waliobuni vifaa hivyo, na hapa wanatuelezea kitu kilichowasukuma kubuni bidhaa hizo.
Tumebuni hivi vitu tulionavyo kutokana na matatizo au madhara ya vitu vya plastiki ama vitu vya bati. Tumeamua kubuni hivi vitu vya mbao vinavyoweza kufanya vitu vyote vikaweza vikaondosha madhara ya katika mwili. Kuna madhara mengi unavyotumia plastiki, tunaambiwa madaktari wanatuhusia kama vyombo vya plastiki vinapata moto na maana vinayayuka, vinatoa kensa ama maradhi mengine ndani ya mwili.
Je, malighafi za kutengeneza vitu hivi hupatikana wapi?
Malighafi tunatafuta katika maeneo wanamauza mbao ama zile sehemu za miti wanayoikata kwenye barabara. Pia yale malighafi, kwa sababu miti tunatoa hapa hapa ya kutuongezea vitu hivi hapa. Ni miti mkuu ni mwarobaini ama wengine tunasema ni mtunda, ndio tunaweza kufanyia hivi vifaa vya samani vya kutumia majumbani.
Mara nyingi vitu hivi hutengenezwa kwa kutumia mti wa mwarobaini. Azam News ikataka kufahamu sababu za kutumika kwa mti huo.
Kwa sababu yani ukitia kitu cha moto kwamba haitoathirika huu mti. Alafu ni huu mti hautoi mchubuko, tuseme kama ndio ule utatoa chai ikawa chungu. Kwa sababu humu tumepaka mafuta ambao mafuta hayo hayawezi kuleta ule uchungu wake kuingia mpaka kwenye maji, haiwezi.
Wananchi wanaelezea jinsi walivyopokea ubunifu huo.
Sahani na mabakuli haya nimevutiwa, nimehisi nitumie kwa sababu nahisi mti hautakuwa na madhara kama vile vitu vingine ambavyo vya plastiki ama vya bati.
Kwa hapa tu nchini utahisi kama kitu cha kawaida, lakini wakipata masoko ya nje ya nchi, yani itakuwa ni kitu kikubwa sana.
Hiki ni kikombe ambacho kimetengenezwa kwa kutumia mti wa mwarobaini, na kikombe hichi hakina tofauti na vikombe ambavyo vinatengenezwa kwa kutumia malighafi nyingine, na matumizi yake ni yale yale kama yalivyo vikombe vingine. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.